Vitu 13 vya kufanya katika kipindi hiki ambapo gharama za miamala ya simu imepanda bei. Kuanzia juzi tarehe 15 Julai, mitandao ya simu imepandisha gharama za kutuma na kutoa fedha, ambapo kwa sasa kwa baadhi ya miamala gharama ya kutuma na kutoa fedha ni mara mbili ya ilivyokuwa hapo mwanzo. Kuna utani kwamba sasa hivi itakuwa ni bora kumtuma bodaboda fedha zako apeleke kwa mlengwa kuliko kutuma fedha kwa kutumia mitandao ya simu. Huku wengine wakisema kuwa hii ni sawa na kodi ya kichwa iliyokuwa ikitolewa miaka ya nyuma. Kwa hiyo ni sawa tumerudi kule, ila kwa namna nyingine. Sasa nimeona nikwambie ni mambo gani ambayo unaweza ukafanya kwenye kipindi hiki ili usije kuumizwa na kupanda kwa gharama hizi, badala yake uwe mtu wa kufurahia. Kabla sijakwambia nini cha kufanya, nataka ujue kwamba matajiri hawaathiriki na miamala hii. Hawaathiriki sana kwa sababu miamala yao yote mikubwa inafanyika kibenki. Lakini pia wengine ndio wamiliki wa mitandao yenyewe tunayotumia katika kutuma na kupokea fedha. Sasa unadhani kwamba wenyewe wataathirika na kushuka au kupanda kwa hii miamala? Jibu ni hapana. Sasa ninataka na wewe uingie kwenye hili kundi la watu wasioathirika, na yafuatayo ni mambo ambayo unaweza kufanya. Moja, ongeza kipato chako. Ni wazi kuwa kipato chako kikiongezeka utakuwa umepunguza makali ya miamala, na pengine katika harakati za kuongeza kipato chako kuna chanzo kimojawapo ambacho kinaweza kuwa kinakupa keshi mkononi. Badala ya kulipwa kwa miamala ukawa unapata keshi. Lakini hiki ni kitu cha kwanza ambacho unapaswa kupambania, maana kipato chako kikiwa chini ukiongeza na makato yanayofanyika ni wazi kuwa utaumia sana. Hivyo ili usiumie, ongeza kipato chako. Naomba nimalizie pointi hii kwa kukumbushia wimbo ule wa 20% anayesema kwamba tuliza moyo wako, tuliza moyo wako, kubali mapungufu yako, rahisisha mahitaji yako, ongeza kipato chako, chunga tamaa mbaya. Kwa hiyo nadhani hapo unaweza ukanipata kwamba pointi kubwa sana ninayosisitiza hapo kwamba ongeza kipato chako. Namba 2, ongeza thamani yako. Kama huwezi kuwapiga, ungana nao. Huu ni usemi wa wazungu, lakini wenye maana kubwa sana kwetu na hasa katika kipindi hiki. Huu ni usemi ambao unapaswa kuanza kuishi. Ni wazi kuwa huwezi kubadili hili la kupanda kwa miamala kwa 100%. Kwa asilimia kubwa tu utaishia kulalamika, tena wakati mwingine mtandaoni, huku maoni yako mazuri yakiwa hayafiki kwa walengwa. Hivyo basi, cha kufanya, ongeza thamani yako. Ongeza thamani yako zaidi ya ilivyokuwa mwanzo. Kama watu walikuwa wanakulipa 20,000, ongeza thamani ili ulipwe mara mbili mpaka mara 10 zaidi, na hii itapunguza makali ya makato kwako. Namba 3, fanya miamala michache. Badala ya kuwa unafanya miamala mingi tena midogo midogo, fanya miamala michache mikubwa ili kupunguza kuongezeka kwa makato. Namba 4, wekeza kwenye haya makampuni. Japo asilimia kubwa ya tozo ambazo zimeongezeka ni kodi ya serikali, ila kwa ile fedha ambayo kampuni inapata, na wewe unaweza kujiweka kwenye orodha ya watu wanayoinyakua kwa kuwa mmojawapo wa mmiliki wa kampuni hizo. Unaweza kujiuliza, nawezaje kuwa mmiliki wa kampuni za mitandao ya simu? Jibu ni kwamba Kwa kampuni ambazo ziko kwenye soko la hisa, unaweza kuwa mmojawapo wa watu wanaozimiliki kwa kununua hisa zake, ili mwisho wa siku zikipata faida na wewe upate walau gawio hata kama ni kidogo. Hii ni namna nyingine ya kutimiza ule usemi wa kama huwezi kuwapiga basi ungana nao. Kitabu cha Maajabu ya Kuwekeza kwenye Hisa, Hati Fungani na Vipande pamoja na sekta 11 za kutengeneza mamilioni ya fedha Tanzania vinaweza kuwa msaada mkubwa kwako kwenye hili. Kuvipata, rusha 4,000 tu kwa namba 0755 84 83 ili utumie vitabu hivi. Kama kuna uwezekano, namba 5 hiyo, kama kuna uwezekano wa kumkabidhi mtu keshi, fanya hivyo. Kama mtu unayepaswa kumtumia fedha hayuko mbali, fanya utaratibu wa kumkabidhi keshi badala ya kufanya muamala ambao wewe utakatwa kiwango kikubwa na yeye atakatwa kiwango kikubwa tena, ambayo hii inakuwa ni double taxation. Namba 6, kama kuna watu wawili ambao wapo karibu, watumie muamala mmoja badala ya kufanya miamala miwili tofauti ambayo itakugharimu sana. Unaweza ukafanya muamala mmoja kama watu wako karibu, na mmoja akapokea fedha ya kwake na nyingine akampa aliyebaki. Namba 7, ongeza mzunguko wa fedha kwenye biashara yako au huduma unayotoa. Huu sasa ni muda wa wewe kutafuta wateja zaidi ya ilivyokuwa hapo awali. Badala ya kuridhika na wateja wachache, ongeza idadi ya wateja ili uongeze kipato chako zaidi. Namba 8, washawishi wateja wako walipe kwa keshi badala ya kutuma kwa simu. Hii itakuondolea makato kwa 100%. Namba 9, waambie watume na ya kutolea. Kama ulikuwa unatoa huduma ambayo watu wanapaswa kulipia kwa njia ya simu, sasa unaweza ukawaambia wawe wanatuma na ya kutolea. Jambo hili litakufanya wewe usibebe mzigo mkubwa wa kukatwa fedha yako unapoenda kutoa. Namba 10, waambie wakutumie fedha benki. Kwa kuwa makato ya benki bado ni mazuri, basi tuhamie benki. Hebu nenda ufungue akaunti benki, kisha waambie watu wao wanakutumia fedha benki badala ya kutuma kwa simu. Makato ya benki ni ya kawaida. Kwa upande wangu, ukitaka kulipia kitabu changu chochote kwa njia ya benki, basi fanya hivyo. Unaweza kufanya hivyo kupitia kwa huyo wakala aliye karibu nawe kupitia akaunti ya NMB ambayo ni 22 11 00 47 22 27 4. Mwisho ni 27 4. Narudia tena 22 11 00 47 27 4. Jina ni GODIUS RWEYONGEZA. Utatuma risiti na kuniambia ni kitabu gani unataka ili nikutumie. Hebu nenda ujaribu kutuma kwa benki leo na ulipie kitabu cha Maajabu ya Kuwekeza kwenye Hisa, Hati Fungani na Vipande. Uone nitakavyokutumia kitabu punde tu baada ya kuona risiti yako. Nenda sasa hivi. Namba 11, waanzishie ndugu zako mradi. Hiki ni kitu kingine muhimu sana ambacho unahitaji kuzingatia. Kama ulikuwa unalazimika kutuma fedha kwa ndugu kila mara, sasa unaweza kuanzishia mradi ndugu zako ambao utakuwa unawaingizia fedha huko huko walipo, na hivyo kupunguzia wewe adha ya kutuma fedha kila wakati. Namba 12, kuwa na laini sawa na walipaji wako. Gharama za miamala zimeongezeka, lakini pia gharama za kutuma mitandao mingine ni kubwa zaidi. Ni bora watu wao wanakutumia fedha ndani ya mtandao husika badala ya kutuma mitandao mingine ili kupunguza makali. Hivyo kuwa na laini tofauti tofauti za simu ili watu wachague wenyewe ipi itawafaa zaidi. Namba 13, punguza matumizi yako. Hiki ni kipindi ambapo wewe unapaswa kupunguza matumizi yako, maana fedha yako yenyewe tu ni ya mawazo, halafu wewe unaiponda kama vile utaishi milele.
Utaendelea kunyongwa na haki yako hutapewa. Hivyo basi, badala ya kusubiri upewe haki yako, itafute mwenyewe kwa nguvu zote. Anza kubana matumizi ili fedha ya ziada inayopatikana uiwekeze na kukuza uchumi wako binafsi. Unachopaswa kufahamu ni kuwa ukiendelea kuwa mnyonge, hakuna atakaye kuvumilia, badala yake utanyongwa zaidi ili utoweke. Na hayo sio kwamba nimeyasema mimi, iko hivyo. Kanuni ya Darwin inaonyesha kuwa vitu vinyonge huwa vinatoweka kwanza kabla ya vyenye nguvu. Shauri yako wewe, endelea kuponda mali huku ukijiita mnyonge, utaendelea kunyongwa mpaka siku ya mwisho au siku ambapo utabadilika na kuamua kwamba sasa wewe sio mnyonge. Hayo ndiyo mambo 13 ambayo unaweza kufanya katika kipindi hiki ambapo miamala ya simu imeongezeka. Nina taarifa muhimu kwako na napenda ufahamu kuwa kuna ofa ya kupata vitabu 4 kwa shilingi 4,000 tu. Vitabu hivi ni sekta 12 za kutengeneza mamilioni ya fedha hapa Tanzania. Kitabu cha pili ni maajabu ya kuwekeza kwenye hisa, hati fungani na vipande. Kitabu cha tatu ni maajabu ya kuweka akiba, na kitabu cha nne ni tofauti 50 kati ya matajiri na maskini. Sasa vitabu hivi vyote unaweza ukavipata kwa shilingi 4,000 tu, na hii ni bei ya punguzo la viwango vya juu kabisa. Kwa hiyo basi, hebu rusha hiyo 4,000 kupitia M-Pesa 0755 84 83 91, Airtel Money 0684 44 08 755 au NMB account namba 22 11 00 47 274. Ukimaliza kufanya muamala, nitumie muamala huo pamoja na ujumbe wa kwamba unahitaji hivi vitabu. Mimi nitakutumia vitabu papo hapo bila kuchelewa. Kote kote ukituma fedha, iwe ni M-Pesa, Airtel Money au NMB, jina linalotokea au jina ambalo utapaswa kujaza ni GODIUS RWEYONGEZA. Nikushukuru sana kwa wakati wako na nikutakie kila la heri. Hakikisha umesubscribe, share hii video, lakini pia comment ili nione maoni yako kuhusu hili ni yapi. Nikushukuru sana na nikutakie